Ladies and gentlemen, can I have your attention please? Please, please, please. Haya, kaka zangu nataka niongee na nyinyi. Nataka niongee na nyinyi. Kaka zangu, na ujumbe wenu. Na ujumbe wenu kutoka kwenye kikao cha wanawake. Naongea na wewe kaka ambaye umeoa. Kaka uliyeoa, naomba unisikize kwa makini, sio kwa ubaya, ni ushauri tu, ni ushauri tu tena mwema sana ambao unakupenda wewe ushauri. Kaka yangu uliyeoa, tunajua wewe ni kichwa cha nyumba, ila unapokopa pesa kwa mke wako mrudishie. Mrudishie kwa wema kabisa na kwa furaha tena. Mrudishie. Kesi nyingi sana zimekuwa zikija, tunazisikia popote pale. Mume wangu nikimkopesha harudishi. Najua mtasema kwamba oh, mke wangu naye si ana majukumu na yeye, kwani si ni nyumba yangu? Sawa, ni nyumba yake pia, lakini si ulikuja kumwambia kwamba mke wangu na shida na hela? Utasema oh, hiyo hela si kwa sababu tuna nia wote ya kujenga familia. No, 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 no. Naomba nirekebishe. Mume ni kichwa, mke ni msaidizi. Sasa hii habari ya kusema mnataka haki sawa ya wanawake, wanataka haki sawa na wanaume, mmeilazimisha nyie wanaume. Kwa sababu gani? Unapokuwa unamlazimisha mwanamke afanye majukumu yako, that means unataka usawa. Guys, mwanamke akikuhudumia atakusimanga. Ila wewe ukimhudumia huwezi kusimanga kwa sababu ile ni passion yako, ni jukumu lako. Na mwanaume yoyote aliyekamilika anakuwa proud kumhudumia mke wake au anakuwa proud kuhudumia familia yake, si ndio? Lakini nyie wakutaka 50-50 na wanawake, kwa sababu kama unampa na yeye majukumu ayafanye ndani na wakati wewe upo tena kwa lazima, ndio hapo ambapo wanawake wanadai 50-50. Let me tell you guys, mwanamke ni msaidizi kwako. Chukua yale maneno ya kwenye Biblia kwamba mwanamke ni msaidizi kwako, yaishi ndani yake kwamba mwanamke ni msaidizi kwako. Trust me, yani jaribu hii kipengele, utakuja kunishukuru. Mwanamke ukimpa uhalisia wa wanauke wake, yani uhalisia wa jinsi ambavyo ameumbwa, yani yeye mwenyewe atajiongeza, yeye mwenyewe ataingia na yeye kwenye mstari ambao unatakiwa kuingia. Yeye ni msaidizi na ataingia kukusaidia. Sasa japo mnatulaumu tunataka 50-50, lakini inapokuja swala la unakuta mme anakuwa na matatizo, anapata matatizo either kazini au kuna kitu ambacho kimekwama anatakiwa asolve na hana pesa. Anapokuja kwa mke wake, jamani, yani sio kwamba anakujaga kumuomba, inakuwa tu ni ile, mke wangu kuna swala limetokea hili na hili na hili na hili na hili. Wanawake tuna huruma sana. Unamwangalia mume wako unasema maskini ya Mungu, sijui nifanye nini. Mwanamke anakwambia, ngoja nikakukopee kwa dada yangu au nikakukopee kwa fulani au nikakukopee kwa mtu kwa rafiki yangu kazini au nikakukopee sehemu fulani. Yani popote pale anakukopea, anakuja anakuletea, unamaliza shida zako. Ukishamaliza unaanza kusema ah, ni ya mke wangu. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi sana wanalia, wameingizwa kwenye madeni mengi sana na wanaume wao. Siongelei boyfriend umemkopesha girlfriend, girlfriend umemkopesha boyfriend, ulikuwa unataka kuoe. No, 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 naongelea mwanaume mwenye mke ndani. Sawa? Yes. Unakuta unamdhulumu yule mwanamke, unamuingiza kwenye madeni. Let me tell you guys, kama mwanamke, mnashindoga kujiuliza kuhusu wanawake. Kama mwanamke she is capable wa kukuombea msaada na kukuletea ndani, basi jua kabisa kwamba mwanamke ana vyanzo vya kuingiza pesa usivyovijua wewe. Ishi naye kwa akili. Na ukimtumia vizuri mwanamke, maisha yako yatachange sana, yatabadilika sana. Kwa sababu naongea na waliooa, narudia tena naongea na waliooa. Wewe ambaye hujaoa naomba usije kabisa hapa kuniataki. Naongea na waliooa. First of all, unakuta mwanaume mwingine analalamika, mwanamke wangu hana akili, mwanamke wangu yuko hivi, mwanamke wangu yuko hivi. No, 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 no. Let me tell you. Huyo mwanamke wako ana akili.
Hizo hizo akili ulizoziona mwanzo wakati hujamuoa ndio unaanza kumuoa ukasema kwamba ana vigezo vyote vya wewe kuolewa na wewe, ndio hiyo hiyo akili anayo na zaidi. Sawa? Ila kwa sababu hujawahi kumpa nafasi ndani, you always put her down, hujawahi kumuonesha thamani yake ndani, ndio maana naye anakuonesha kwamba let me be the way you think I am. Ila mwanamke wako ana akili sana, na ndio maana ukamuoa. Sio kwamba tusingizie kwamba unajua wakati sijamuoa nilikuwa namuona hivi, sasa hivi nimemuingiza ndani nimemuona hivi. No, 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 no. Huyo mwanamke anakuangalia tu, anakuwa vile ambavyo wewe unataka awe, unamfikiria awe, ndivyo anavyokuwa. That's the game women can play. Anaweza akakuchezea ndani game ambayo ukamuona yani bonge la fala, kumbe anakuchola tu. Na kingine, kama ameweza kukutatulia shida yako, Wewe mbona umezunguka kwa marafiki zako hujapata hiyo hela? Mbona umezunguka kwa washikaji zako, umezunguka huku kwa watu ambao ulikuwa unawaamini, kwa watu ambao ulikuwa unawasaidia, unatafuta pesa mkopo, unatafuta hivi, hujapata. Kwa nini yeye alivyozunguka tu akapata, akakuletea? Alafu unarudi kwa kiburi, unaacha kumpa hela ukisema ukijua kwamba si ni mke wangu. Ana majukumu na yeye. Unajua sio kila mwanamke anapokuja kwako, Biblia inasema kwamba mwanamke ataacha kwao, ataacha baba na mama yake, atambatana na mumewe, nao watakuwa kitu kimoja, si ndio? Hiyo kitu kimoja nyie wanaume ndio mnaoivunja, mnatuvunja. Kwa sababu yeye anapoacha wazazi wake anakuja kuambatana na wewe, maana kila kitu anaamua kujenga na wewe. Kwa anavyokuwa anatafuta income au anatafuta jinsi gani ya kukusaidia, that means anataka kugrow na wewe. Sasa wewe unavyokuwa unamtumia, unachukua afu urudishi. Yeye huku unamsababishia madeni, unafanya nini? Siku hizi wanawake wameamka, hawakopeshi. Hawakopeshi. Yaani tena ukimkuta bado yule bado anakukopesha, mke wako bado anakukopesha na bado unamdhulumu, ni yule ambaye ametoa ya kwake. Afu wengi sana huwa wanasema kwamba ngoja nikuazimie, kumbe hela ni ya kwake. Najua akili zenu zilivyo mbovu, mtaanza kusema ah, unajua labda anakuwa na wanaume wengine. No, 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 no. Mwanamke ana mwanamke nini, mbona nasahau Kiswahili tena Kiingereza sijui. Mwanamke ana uwezo wa kuhifadhi na kubajeti hela ambayo unampa. Let's say umempa labda hela, mama nenda saluni kasuke. Saluni shilingi ngapi mume wangu? Labda amekwambia, umemwambia saluni labda shilingi 50,000. Yeye akaenda saluni akasuka shilingi 35,000. Kale kahela akakabana hapa, akakaeka ndani. Kila kitu unamtimizia ndani, akipata kahela hapo mwambia, "Hey, unataka nini mke wangu? Nenda katengeze kucha. Hii hapa shilingi 30,000." Yeye amepata kucha shilingi 10,000, anaweka. Unaona? Wanawake wana njia nyingi sana za kusevu hela. Inapokuja kwenye shida ya mwanaume, mwanamke anaamua kukukopesha. Sasa kale kahela anako kasevu, either sio kila kitu anakuambia wewe. Labda kwao wana shida, sio kila kitu akupe wewe mzigo. Na tumeona kabisa watu ambao, wanaume ambao wanapewa mizigo na wake zao, kwetu kuna hichi, kwetu kuna hichi, tatua hichi, tatua hichi, tatua hichi, mnakuja kuanza kuwasimanga huyu mwanamke kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Leo niko na nyewe akina baba. Lakini mwanamke anavyojaribu kujiongeza kwamba kwa hichi kidogo nilicho nacho, ngoja na mimi nisolve mambo yangu ya huku. Kwa hiyo unapokuja kumkopa unaacha kumrudishia, unamvunja sana, unamvunja, unamvunja mvunja. Kesho unakuwa na shida, anakuangalia tu, acha akome. Lakini yule mwanaume ambaye anarudishaga pesa ya mke wake, mke wangu asante sana uliniokoa, tena umrudisha kwa shukrani na kwamba mke wangu asante sana ulinisaidia hapa, kiukweli umeniokoa, asante sana hela yako hii hapa. Hey, guys, kesho atakusaidia tena. Kesho kutwa yuko lazi hata akakuchukulie wapi pesa, anajua mme wangu atafanya hivi. Jamani, kuwa rafiki na mke wako. Usimchukulie fala kwa sababu tayari yuko ndani mwako, umeshapata vimchepuko, unaona tena yeye hana akili sasa hivi, na wakati unamuoa ulimuona ana akili. Jaribu kukopa urudishe. Kopa urudishe. Utakuja kunishukuru. Yaani anza tu leo, hata nikamjaribu tu mke wangu naomba nikope shilingi 5,000, afu kesho yake rudisha hata shilingi 6,000. Mbe mama uliniokoa sana, nilikuwa sina hata nauli. Shika hapa 6,000 yako. Utaona jinsi gani ambavyo utabadilika ndani. Utaona jinsi gani ambavyo heshima atakupa nyingi. Ndiyo najua anaweza kaa hajakukosea heshima, ila kuna kauzito fulani hivi utakaongeza kwa mke wako.
Kuna kauzito na kakujiamini utakaongeza kwa mke wako, trust me. Sasa ukishajenga uaminifu na mke wako kwamba unamwamini anaweza akakurudishia, unaweza ukamrudishia pesa, yani umempa kujiamini, yani hata yeye mwenyewe asave more. Kesho atakuja kukusurprise, atakwambia mume wangu kale kami nilitunza tunza huko am tu nani tupandishe kaka nani katofali pale. Au mnajenga umepungukiwa hela ya matofali au umepungukiwa nini, anakwambia mume wangu hapana, nina kaakiba usijali. Mtu hii hapa ongezea. Au mke wangu tunataka tutanue nani biashara yetu, wewe hii hapa. Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu umemjengea imani na yeye mwenyewe umemjengea confidence ya kusema kwamba my husband ananiamini, my husband ananiaminia, sio kuniamini, ananiaminia. Umeona? Ananiamini kwamba naweza nikamsaidia. Kwa hiyo hata kama anafanya kazi mke wako bila hata kumuuliza, bila hata kumuomba, anaweza akaja tu kwako akwambia mume wangu, mimi unajua hii hela yangu ya kazini, yaani jifanye kama vile hujawahi kumuomba hata hela yake ya kazini anayopata. Unaweza ukashangaa kwambia mume wangu, unajua mimi hela yangu ya kazini nilikuwa tumecheza kikao na wenzangu, nilikuwa nawaza mtu fanye kitu fulani. Wewe uko unasemaje? Ah, sawa sawa sawa. Kwa sababu gani? Umemuonesha kwamba cha kwanza umejifanya huhitaji pesa yake. Si unanielewa? Yaani umemwacha awe free, alitimize lile neno la Mungu kwamba mwanamke ni msaidizi, na kweli atakusaidia. Na atakusaidia pa ambapo wewe ukutarajia kwamba mwanamke wangu anaweza akanisaidia. Usimdharau mwanamke kaka, usimdharau mwanamke hata kama uko na kipato cha hali ya chini. Hata kama mwanamke wako yuko nyumbani hanaga kazi za maana, usimdharau as long uko naye hivi. Usimdharau hata siku moja. Usimdharau. Hey, na kuibia siri wanawake wenzangu, samahani natoboa siri leo. Mwanamke usimdharau. Trust me, mwanamke usimdharau. Yaani usimdharau kabisa. Anaweza akakushangaza. Unaweza ukashangaa, hii maisha yetu yenyewe. Mimi kazini kwangu sijasilipwi hata milioni 1. Mke wangu mkopo wa milioni 1 kautoa wapi? Kama tu hujaweka yale mawazo kwamba labda atakuwa amecheat, no, no, no. Unashangaa ana vyanzo vya hela. Mwanamke siku zote waga ni trustworthy. Anakuaga akiamua kujenga uaminifu mahala au area fulani, atajenga uaminifu mpaka watu watamwamini, hata kumwamini kumpa kiwango chochote. Sijui unanielewa vizuri? Afu unasema hichi nacho kimeishia darasa la 4B. Atanisaidia nini? Ah, hana elimu mwanamke, atanisaidia nini? Kazi yake ni kula na kulala ndani tu, humshirikishi chochote. Guys, atakushangaza. Ndio maana siku hizi wanawake unashangaa kamejenga kule, we huna taarifa na wala unakadharau kwa sababu ni mama wa ndani, namlisha, ananitegemea mimi kwa kila kitu. Kumbe na ukiangalia nyumbani kwako pako perfect, wanakula vizuri, wanafanya vizuri, lakini mke wako kuna mahala amejenga, amesimamisha mjengo, we huna habari, umekaa kumdharau. Haya, na me tell you, don't complain later. Hey.